Mwimbaji star Nandy alitangaza ya kwamba siku ya leo ataachia wimbo wake mpya ambao ameimba pamoja na mpenzi wake Nenga Billnass, na alisema saa 4 asubuhi wimbo huo utatoka ukiwa unaitwa jina la Totorimi na utakuwa kwenye platform zote. Sasa baada ya kutangaza hivyo asubuhi ya saa 4 ya leo, Nandy ameamua kuambatanisha wimbo huo pamoja na mjengo wake mkali ambao niliwahi kuambiwa anajenga, ambao unapatikana maeneo ya Goba. Sasa jumba hilo ambalo linaonekana la kifahari sana ni ghorofa moja lenye muonekano mzuri ambalo lilishutiwa usiku, likionekana vizuri kabisa, limewaka mataa na nini. Kisha Nandy akaambatanisha na caption ambayo inasema, tulianza zamani Bugana, tena tukapendana na yeye. Tulianza zamani utoto ujana, kugombana, kupatana na yeye. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kushare na nyie hii furaha kubwa ya hatua ya maisha yetu, nyumba yetu ya kwanza katika ndoa na zawadi ya binti yetu mrembo Naya. Ndoa ni baraka na baraka tumeziona, bila kusahau wote mliotusapoti na mnaoendelea kutusapoti. Hakika sapoti yenu ni chachu kubwa sana kwenye kila hatua ya maisha ni mwetu. Tunawapenda na hatutakuja waangusha. New song Totorimi in all digital platform featuring Billnass. Sasa kwenye mjengo huo ukiangalia vizuri utaona kuna parking moja imetulia pale, afu wameweka magari yao ya kifahari nini. Kuna sehemu kuna michezo ya Naya, kuna sehemu kuna mchezo wa pool table, sijui watu kupumzika na nini. Yaani kwa kifupi ni jumba fulani hivi la kifahari ambalo kibongo bongo kila mtu anaweza kusema na mimi natamani kuwa na nyumba ya namna hii. Umeona kwa muonekano wake na uwepo wa vitu ambavyo vipo. Nimemtafuta Nandy na niwajibu tu kwamba anytime soon tutamsikia akifunguka kuhusu mjengo huu ambao pia una swimming pool kali ya kisasa ambayo iko nyuma ya nyumba yao, na tusikie gharama za ujenzi, muda waliojenga na baadhi ya vitu mbalimbali kuhusiana na mjengo huo. Ila kwa taarifa tu ambazo niko nazo ni mjengo ambao unapatikana Goba na walioanza kujenga miaka ya nyuma na walijenga wote pamoja. So for more updates kana sisi Ayo TV utazipata hapa hapa.